Kwa ndani ya atmosfera ya mbinguni. Ni kwa jina la Yesu ninakubariki nikiamini ya kwamba utatenda kazi kama ilivyo mapenzi yako. Amen.
Tuikale, acha sote tuikale.
Amen.
Tunafika muda mzuri, tunahitaji wale watakaoshuhudia. Kama unajisikia kushuhudia last week, sorry sana kupata jinsi ya kushuhudia, lakini sherti hii mwezi tushuhudie makuu na maajabu ya Mungu. Karibu sana kwa wale wanaokuwa na ushuhuda kushuhudia.
Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nasikia hata nisishukuru. Kama mtu anaweza kusemesha na uko unaangalia chini. I need your attention please. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio, namshukuru Mungu kwa kuweza kutupatia nafasi kama na hii, kwa sababu tumekaa muda wa miezi 3 sasa tunaenda 4. Hatukuwa tumeingia kanisani na haikuwa sema kwa kutaka, lakini kwa sababu ya hali ambayo ipo, na ninamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kunilinda mpaka sasa. Nimeendelea bado kumshikilia, sijaachilia, na ni neema kubwa kwa sababu katika kipindi hiki kuna wale waliachilia na hawawezi kuonekana tena. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunipa nguvu, ijapokuwa mabizi na vingine vya maisha, lakini at least bado ningali namkumbuka na ninamkimbilia na ninasikia kutoka kwake. Basi nataka tu kusema asante, na zaidi ya yote kuwashukuru wote ambao mnaendelea kukusanyika pamoja na sisi tena, kwa sababu ni neema kama vile tulivyosema. Kila siku watu wanasafiri ama watu wanakufa, lakini Mungu bado anaendelea kutuchunga sisi. Na zaidi ya yote, kipindi cha corona kyote ambacho tunapitia, nashukuru katika familia yangu hakuna mtu yeyote amepatwa na ugonjwa huo, na ninaamini hakuna mtu atapata, na kipindi kitaisha sisi wote tukiwa wazima. Na kwa hivyo ninataka kusema asante hasa zaidi kwa kanisa la Philadelphia kuendelea kututia nguvu, kwa sababu kama mchungaji angesimama vizuri vizuri, sisi hatungerudia hapa. Lakini nataka kumshukuru kwa sababu amekuwa na bidii kwa Zoom, tukienda kwa Zoom tukifanya siku tunapata muda tunaingia, siku hatuna muda basi, lakini afadhali tulikuwa tunapata ile nafasi. Basi nataka kusema asante. Mengi zaidi tutaendelea kumtolea Mungu as time goes. Asante sana.
Amen.
Asante sana. Karibu sana kwa mwingine mwenye atashuhudia leo.
Haleluya. Haleluya tena.
Amen.
Nashukuru Mungu sana kwa kutulinda.
The last one, wa mwisho.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kweli tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kuona Mungu ni mwema. Mungu ametulinda, Mungu amewalinda na niko na raha kuwaona. Ni neema na miujiza kutoka kwa Mungu. Jinsi niko naona situation haiko ya mzuri, tuko tunasikia habari za makifo huku na huku, lakini sisi ni wazima. Ninasema jina la Bwana libarikiwe, na ninaendelea tu kuendelea kuombea kila mmoja, Mungu amulinde na Mungu amutetee. Tangu tumeanza kanisa letu mpaka saa hii miaka 6 tu miaka 7 tuko tunaenda, kwa kweli Mungu anaendelea kulinda watoto wote wa Philadelphia, wakuwe walitoka wakuwe hawako, lakini kwa kweli Mungu analinda watu. Kwa hiyo mubarikiwe sana, Mungu aendelee kutenda kazi yake. Amen. Amen.
Amen.
Basi amen.
Hold kidogo. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nataka tu kuacha hii ombi. Nimeongea na Pastor Asante leo, akaniambia tumuombee kwa sababu alifanya accident jana,
Juzi.
kwa juzi ya alifanya accident, nikaongea na yeye kwa hospitali. Akaniambia sasa alifanya accident hakuelewa kwa sababu sio hakugongana na hakufanya kitu, lakini alikuwa anatembeza akashtuka kwamba kitu kama giza inampiga macho na akapoteza nani control, kitu kama hiyo, akaenda jigonga mti, lakini gari iliharibika yote. Bahati nzuri hakuvunjika, lakini aliumia, lakini hakuvunjika. So akasema wakati alitoka pale akaenda kunyumba, wakati alifika kwa mlango tena akaanguka chini na akapoteza fahamu for 15 minutes. Lakini anashukuru Mungu, akasema tumsaidie katika maombi kwa sababu haelewi ndani ni nini yenyewe inaendelea. So hiyo ndio request ya maombi ya kutoka kwa Pastor Asante.
Amen.
Basi acha sote tumuombee, sie kama siku gani tena tutakusanyika tumuombee. Kila mmoja ajisikie kuinamisha kichwa. Ni mtoto wa Philadelphia, acha tumuombee kwenye Yesu Kristo wa Nazareti, muumbaji wa mbingu na nchi, na mkabidhi mtumishi wako Pastor Asante mikononi mwako kwenye iko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamwombea Pastor Asante. Baba, tunamkabidhi mikononi mwako. Wewe ni mganga wa waganga, tunamwombea kwenye iko, mponye Yesu, saidie kila hewa pepo ya mauti
Nakemea kila uwezo wote wa giza, pepo zote za mauti zinazomsimamia nazikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
na ikinga na kuiangusha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Namwombea kwenye iko, acha ukutane naye, umuponye na kumugusa Yesu Kristo wa Nazareti.
Na kinga na kuangusha kila makusudi ya shetani, na kinga na kuangusha kila hewa maatake za kila aina, Seigneur Jésus, au nom puissant de Jésus Christ.
Hii mapepo za kumletea kizunguzungu, hizi mapepo za kumpoteza conscience, Yesu tunazikemea, kama ni tension, kama ni magonjwa ya yeye yenye inataka kumpoteza uhai, tunaikemea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Baba, asante Mungu mwema, tunaomba usimame na utende kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tunatransfere puissance ya guérison kwenye iko, acha umuponye na kumugusa, acha umutembelee Yesu na kutembelea familia yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Baba, asante, asante mtoto mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Kutana naye Bwana kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Tunafika muda mzuri wa kukaribishana, basi
Salimiane. Salimiane tu usalimiane kitu unajifili kama haujisikie kupatia mtu mkono.
Salimia jirani yako tusikie. Hatuwezi pana mkono eh?
Oh my God.
Amen.
Amen.
Tunafika muda mzuri, tunaenda msifu Mungu wetu na kumwabudu. Sikia Papa Baleke anaenda kutuongoza, yeye ni mwimbaji. Karibu sana papa wa kutuongoza.
Katika sifa na maabudu.
Yeah.
Amen.
Amen. Tuende kumwabudu Mungu. Zamani msione mimi navaa ndio sheria.
Amen.
Ndio sheria ya nani? Kamshware. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Twende kumsifu Mungu baada ya muda mrefu sana wa confinement. Kwa wale ambao walikuwa kwa confinement, sisi tuko sawa. Mimi sikuwa kwa confinement. Ndio, mimi sijawahi kuikala chini. Yeah, so tutakwenda kumsifu Mungu. Tutakwenda kumsifu Mungu kupitia nyimbo. Pia tutakwenda kumtolea Bwana sadaka kwa sababu yeye anastahili.
Ndiyo.
Na kwa hivyo watoto tusimame. Hii ni 2020. So after coronavirus we have to start dancing now. Hallelujah. Oh, Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe. Yesu. Oh, Bwana wa mabwana leo Asante Yesu.
Wewe, mtetezi wa maisha yetu ni wewe, mchungaji wa maisha yetu ni wewe.
Yes.
Bwana, tunayo kila sababu ya kusema kwamba wewe ni Bwana. Tunayo kila sababu ya kusema asante. Acha tukuinue maishani mwetu, acha tukutukuze, maana hakuna kama wewe Baba. Heshima na sifa ni za kwako.
Oh yes.
Uinuliwe katika kiti cha enzi mbinguni, utukuzwe Baba, umekuja kwa jina la Bwana, ukajifanya kuwa mwili, ukaishi katikati ya wanadamu, ukavaa mwili Bwana, ukakuja ukateswa ili sisi tuokolewe.
Oh yes. Ooh. Ooh. Just take your moment to think about what the Lord has done into your life. My brother, my sister, just think.
Kwa dhati
Just try to think on what the Lord has done into your life. Ever since you've been here all this time of coronavirus, the Lord is taking care of you. What are you thinking about Him? What are you trying to offer Him? Because He is the Lord. He deserves our praises. He deserves our worship. Oh, Jehovah God. Ooh, Bwana Mungu wangu, oh. Just, oh, Bwana Mungu wangu, oh. Oh, Bwana Mungu wangu, oh.
Mbele tuingie ndani ya topic yetu, tuombe. Baba, tunashukuru sana umetupatia tena hii kibali ya kukuja hapa kusikiliza neno lako, na hata hili neno lipate nafasi. Unitumie kama chombo chako Baba, ili wapendwa wote watakaosikiliza hili neno liweze kuwasaidia, liweze kutusaidia sisi sote katika safari ya kwenda mbingu. Baba, acha Roho Mtakatifu aonekane na kutenda miujiza, sababu neno lako linasema uko nyuma ya neno lako kwa ajili ya kutenda miujiza. Acha neno hili lipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya, Bwana sifiwe. Tulikuwa tukigusia neno kuhusu toba, repentance, na tukasema ya kwamba Mungu anatupatia chance, second chance. Haleluya.
Amen.
Ambie mwenye pembeni yako second chance.
Second chance.
Mungu anakupatia second chance ya kukuja kumtumikia. Mungu anakuacha uishi kwa sababu ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kama ulikuwa unazubaa, kama ulikuwa unaingia mu distraction yoyote, Mungu anakupatia hii second chance ili umrudilie, ili umtumikie. Haleluya.
Amen.
Sijue kama unaweza kukubali, unaweza kujua ya kwamba hauko wa special kwa wale ambao wako wanafariki. Jana tumepata habari mbaya kwamba mtumishi ambao ni mmoja wa baba yangu wa kiroho amepoteza kijana wake huku Marekani. Kijana alikuwa anaingia maji ku beach, kunaje, kuogelea, akazama na akafariki. Akafa hivi tu, kijana tu. It's very sad. Tuko na habari mbaya katika community yetu. Tumepoteza wengine walikuwa ndani ya maaccident na mpaka sasa hivi wengine ni wagonjwa. Mpendwa, nataka nikwambie hizi habari zote ni kama kengele iko na kupatia, ni kama Mungu uko anazungumza nasi kutuambia kwamba tufanye angalisho. Tufanye angalisho, maisha yetu hapa mdunia ni mafupi. Maisha yetu hapa mdunia ni ya kuhesabia. Unaweza kuwa na maproje ni mzuri, unaweza kuwa na mipango ya pesa ni mzuri, unaweza kuwa na mipango ya biashara ni mzuri, lakini jua muumba wako anakuhitaji. Muumba wako anakuhitaji kwa kila njia yoyote. God needs you. Na Mungu anakupenda. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenye pembeni yako, Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
Ijapokuwa huwezi kuwa karibu yake kwa sababu sahihi tuko msima social distancing, hata mkanisa wametupangia viti, tunapaswa kuwa separate, lakini geukia tu mwenye iko pembeni yako metre, iko pembeni yako metre, mwambie Mungu anakupenda.
Mungu anakupenda.
God loves you. Amen. Lakini kama God loves you, anataka tutabadilishe tabia zetu. Last Friday tumegusia juu ya repentance. Nikamwambia kwamba Mungu anataka kanisa tuhubiri vitu viwili, msamaha na imani. Kwa sababu Yesu aliambia mitume, je, nitakaporudi nitakuta je watu wangali wanachunga imani? Je, tutakuwa kanisa lingali linachunga imani? Ndio swali Yesu anatuuliza leo. Do you really, you still have your faith? Hallelujah.
Amen.
Ndio Mungu anakuuliza ungali unachunga imani. Message Bwana anatupatia tangu vendredi, siku ya tano, anatuambia.
Repent, yani kutubu ni kuchange mentality, ni kubadilisha tabia, ni kubadilisha na kuacha kila kitu yote, ni kusikia ile uchungu ya kwamba umemkosea Mungu na umemkosea mwanadamu. Na Mungu Yesu akaambia wanafunzi wake, mtakavyoomba muombe hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu, utusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehe wanaotukosea. Je, uko na roho ya kusameheana? Haleluya!
Amen.
Kuko watu Mungu anapenda mchana wa leo akurudishe ile roho ya kimutu. Kama kuna mtu mwenye usemeshake, kuko watu wengine washasema seme, I will not forgive him, mimi sitamsameheaka mpaka Yesu arudi, sitamsameheaka. Wakati unakosa kusamehe mtu, na wewe mbinguni hautaingia, uko unajifungia mlango ya mbinguni. Msamaha ni kitu ambaye kinaweza ni kitu ambaye kinaweza kukubloke usibarikiwe. Msamaha, kama hujui kusamehe ndugu yako, hauwezi kubarikiwa. Watu wameshindwa kuishi pamoja kwa sababu ya kutokujua kusamehe. Je, unaweza kusamehe? Je, unaweza kukumbuka kwenyewe uko pale, ukumbuke mtu mwenye ashakufanyizia mubaya na kuombea sahihi, umsamehe. Haleluya, umsamehe.
Amen.
Ambia tena mwenye uko pembeni yako, amen, tumwambie umsamehe.
Umsamehe.
Umsamehe. Ile kuweka vitu muroho yako, unaweka, you keep stuff in your heart, inaweza kukuletea magonjwa. Watu wengi wamegonjwa, wamepata vitu muroho yao, wanachunga vitu muroho yao, magonjwa na vimba. Haleluya.
Amen.
Fungula roho yako. E Bwana, hauwezi kuchunga mtu muroho yako mpaka siku gani? Msamaha ni kitu ya maana sana. Yesu wakati anabatizwa, acha niwaambie, Yesu wakati anamaliza kubatiziwa, message yake ya kwanza haikuwaka prosperity, haikuwaka deliverance, haikuwaka sijue message ya yani, ilikuwaka toba, mtubu dhambi zenu, mtubu dhambi zenu. Nasimama hapa kama mtumishi wa Mungu kukuambia kwamba tutubu dhambi zetu, tutengeneze. No matter what, hata ukuwe pastor, hata ukuwe bishop, hata ukuwe namna gani, tutubu dhambi zetu ili tupate kumuona Mungu. Nikasema siku ya jana kwamba kuna mtumishi mmoja nilifuata ku YouTube, ku Facebook. Haleluya.
Amen.
Nadhani YouTube na Darita namjua, mimi na Darita tunamjua. Yule wakati tulikuwa maticha zile wakati. Mungu alimtumia kitofauti zaidi. Mungu alimuutilize puissamment. Kwa nani? Prophet Denis Lessie. Mungu alimtumia kitofauti. Mungu akambeba akampaka upako, na maupako ile ikamuletea kiburi. Kiburi. Leo unakuta watumishi mingi kiburi inaacha wanashindwa kuomba msamaha. Kiburi inaacha unashindwa kutengeneza na rafiki yako. Kiburi uzima, kiburi ya uzima. Lakini jana akasema, nilipomfuata akasema, wakamuuliza Denis Lessie, sasa unaweza nini? Nasema vraiment naomba tu Mungu atusamehe. Mungu anisamehe. Haleluya.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, msamaha inahitaji humilité. Msamaha, kuko watu neno msamaha kutoka mkinywa yake c'est un problème. Hata ameokoka, hata ni muombaji, hata ni pastor, lakini to say sorry it's a problem. Na ninakutangazia wewe leo, kama haujajuaka kusema sorry, kama haujajuaka kusema pardon, kama haujajuaka
Haleluya.
Amen.
Kuko watu wanaweza hata kujitapa, anasema mnajua kwenye mimi natengenezana. Jua pastere mingi wanafaa mazambi, banafaa vitu wanamesa, batumishi mingi wanafaa vitu wenye havipendeze Mungu, havipendeze na wanadamu. Aseme mnajuaka kwenye mimi natengeneza, aseme mumwache, mnajua kwa natengenezana Mungu. Wrong. Unapaswa utengeneze na yule mwenye ulikosea, kwa sababu Biblia inasema hivi, akwazae na kwazikae wote ni katika nini? Ziwa la moto. Haleluya. Siwezi kuwa hapa mimi namkosea Dakoko, kisha mimi nasema wako naniambia pastor usitengeneze na Dakoko. Eske mnajua kwenye mimi natengeneza na Mungu? Njoo vile ba pastor wanajitapa. Eske mnajua kwa natengeneza na Mungu? Kwa sababu hatumuonake Mungu kumacho. Mungu uko ndani ya Dakoko, Mungu uko ndani ya Baleke, Mungu uko ndani yako. Haleluya.
Amen.
Njoo kwenye tunajidanganyaka. Tunapaswa utengeneze na wanadamu, sababu Mungu uko ndani ya wanadamu. Mungu uko ndani yako. Kama sisi jua kutengeneza na wewe mwenyewe, mimi naona natengeneza na Mungu aje. Haleluya.
Amen.
Tukagusia importance ile siku ya tano, umuhimu ya kutubu. Tukasema umuhimu ya kutubu, ukishatubu unajisikia kama uko free, you are open.
Amen.
Haleluya, you are free. Ulishajisikia kuko watu wengine wenye ukisikia kama hayatengeneza na mtu ya iko saa mimi personnellement, kama siyasikia siyatengeneza na mtu mwenye mimi najisikia kaniko mgonjwa. Mimi nasikia ka fièvre. Nataka nikuumie na wewe ile fièvre, nikuambukizie ile fièvre. Unaweza sema se pasteur kuna ambukizia watu mafièvre, lakini nataka nikuambukizie fièvre ya kwaka kama unasikia kitu kimubaya ukosea, usikie fièvre mpaka uende ulombe msamaha ule mtu. Mpaka uende utengeneze na ule mtu. Mpaka ujisikie you are open. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Kuko watu wenye anaweza kuwa na wewe na problem. Sio unakia umwambie Baleke nisamehe, si niko na wewe problem. Niko na wewe shida. Lakini akienda kwa mtu mwingine anasema leo ule mtu simupendaki, ule mtu simfurahiaki. Lakini sasa unamuona hivi, unamuuliza sasa uko na problem na Theo? Anasema sina problem na Theo. But really there is a problem. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi ingia mbinguni kama tunachunga vitu mroho yetu. Leo ninataka nigusie vitu ine vyenye vinaweza kutusaidia maétapes za kujua kutubu msamaha. Haleluya.
Amen.
Repentance. Kwa sababu message ya kwanza Yesu Kristo alitubu. Acha tusome kitabu ya Yohana sura 16 mstari wa 8. Yohana 16 mstari wa 8. Tako tusome ukipata.
Tunasoma Yohane 16 mstari wa 8 nasema, naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu.
Huyu ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Yesu kunasema wakati ule Roho atakayekuja atakuhakikisha, atakuambia, atakupatia conviction ya péché yako. Kitu ya kwanza, haleluya, usitubu dhambi yenye kufanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapasha Roho Mtakatifu akuconvaincre, akuambie Na conviction ya ile dhambi. Ukishakuwa na ile uhakikisho, ndio unaenda kukitu ya pili ambayo wanaita confession. Kutubu ndio tutasema nini sasa? Ndio kutubu ya kweli, si vile? Hii confession ni wakati yenyewe unaweza kuenda kwa mchungaji, unaweza kuenda kwa ndugu yako. Kuko vitu vingine watu wanafanyaka maerere. Kuko zambi, kuko kitu yenye unaweza tengeneza na rafiki yako kuliko hata kuinvolve kwa pasteur. Iko sawa mimi na ndugu na Heritier, kuliko nimwambie ndugu Heritier, bwana ndugu Heritier tutengeneze na wewe. Mimi napenda nipite ma intermediaire za pasteur. Haleluya.
Amen.
Mimi napenda nipite intermediaire ya Baleke. Sasa nitafika kwa Baleke na njoo ninaenda. Baleke ataambia sasa, unasikia, usiambie mtu. Lakini bwana Teo na Heritier amesikilizana, usiambie mtu. Okay. Na wewe mwenyewe anaambia nani, anaambia dada, usiambie mtu. Bwana Heritier na Theo aliwapi mtu. Na njoo ile nenda split. Iko bien. Niende direct kwa Heritier. Nitengeneze na iko ya muhimu niende directement kwa mpendwa kuliko kwanza ma intermediaire. Banaita confession. Etape ya pili ni kufanya hatua. Fanya hatua uende uone ule mtu. Fanya hatua uende uone Mungu. Fanya hatua kama vinashindikana, enda kuona pastor. Na njoo Wakatoliki wanaenda kuona padiri. Ile yote si ya Bwana, hayakuwa ya mbaya. Kwenda kuona padiri, kwenda kuona mchungaji akupatie, kwa sababu nao Mungu amewapatia hekima ya namna ya kusaidia ili ufanye hatua ya kukutanana na ule mtu ambaye ulimkosea, na wala dhambi yeye mwenyewe ulifanya, akuongoze kwa maombi. Haleluya. Banaweza kuongoza, muombaji anaweza kukuongoza, intercessor anaweza kukuongoza mkipindi ya maombi, sababu unahitaji mazambi zingine mpendwa, uzikamatie maombi. Haleluya. Ulianguka katika dhambi ya uzinifu, ingia ndani ya kipindi ya maombi, Bwana akutakase, Bwana akusafishe. Kuko mazambi zingine zenye zinachafula mwili yako, zinachafula roho yako, zinachafula na nafsi yako. Haleluya. Unahitaji kutubu na kumwambia Mungu na kukamata kipindi ya maombi. Yesu akutakase, akutakase. Haleluya. Etape ya ine, ya tatu. Kwa etape ya pili ya confession utasoma nyumbani na kitabu ya Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Etape ya pili ile tunaita confession. Yohana wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 9. Aseme ukisoma ile asema atakayekiri dhambi zake na kuitubu. Kukiri, confession inahitaji uparle, useme kwa kinywa yako, uprononce. Haleluya. Sababu confession munahitaji repentance sincère, the sincere repentance. Kuko watu wenye hawajuaki kutubu. Haleluya. Tubu, kuko mazambi wanasema Mungu nisamee kuzambi zangu zote. Sijui nishawaambia vile. Halo.
Hello.
Asema Mungu nisamee kuzambi zangu zote, ila haiko kutubu. Unapasha kiri kwa kinywa chako. Ndio ile Yohana wa kwanza anasema sema kwa kinywa chako, niliua, nilizini, niliiba, hapana kutubu nacho Mungu nisamee. Na huko na saa mwenyewe unataka kwepa mazambi zako, niliua, niliiba. Haleluya.
Amen.
Kitu ya hii ya tatu, kuacha dhambi.
Juu sie wanadamu tunachokaka. Iko sasa nikuwa najirépéter kila kitu saa yote, dako unisamee. Dako saa yote mimi dako sitanichoka. Saa yote tunisamee. Kila kitu ile moya mimi narudiliaka tu. Mimi narudiliaka tu. Haleluya. Hata kama Biblia inasema tusamee 70 sijui mara ngapi mara ngapi, lakini mwanadamu anachokaka. Hatachoka tu. Niko narudia Rene unisamee. Rene unisamee. Rene sutanikwepa. Utanihepa kabisa. Sasa huyu ifo kumtia naye distance juu kila kitu saa yote anarudilia tu ile problem. Repentance ni kuacha. Ni kuacha kabisa. Abandon. Na ya mwisho kujitia kwa Mungu wa ndugu ni ya maana sana. Maisha yetu mwe wakati ya coronavirus ni wakati ya kujitia kwa Mungu. Kama haujafanya hatua fulani kujitia kwa Mungu, ifanye ndugu yangu. Kama haujafanya hatua ya kutembea mu mapenzi ya Mungu, ifanye. Ya mwisho tunasema njo the complete submission to God. Tujiweke kwa Mungu. Utajiweka kwa Mungu namna gani? Haleluya.
Amen.
Ili napaswa kujiuliza kila siku. Je, nampendeza Mungu namna gani? Je, natembea mapenzi ya Mungu namna gani? Je, nasimama na Mungu namna gani? Ni wakati unamtumikia, ni wakati unabaki mapenzi yake, ni wakati unasimama njia zake, ni wakati unasimama mapenzi yake. Ni wakati unasimama mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Beninda nilombea nimero ya nani? Ya Domi nilombea nimero yake hapa. Ushudo nilombea nimero yake telefoni. Haleluya.
Amen.
Ni complete submission to God. Hizi hatua ine njo message fupi nilikuwa napenda jioni. Kama leo ni jioni, tushasema ni saa ngapi? Ni 13h sahihi. Haleluya.
Amen.
Ni message kidogo mfupi yenye kusaidie wakati after corona. Tunasema after lakini haiyaishi. Tuko tunajitia moyo tu, lakini Mungu anajua. Tusimame tuombe. Neno hili baki kwangu na kwako. Baba, tunashukuru, tunasema asante. Wewe ni Mungu wa ajabu, wewe ni kimbilio la ajabu, wewe ni msaada wa karibu. Tunaomba Seigneur Jésus, usimame na utende kazi, usimame na utende miujiza. Baba, utusaidie tujue kutubu dhambi zetu, tujue kushuka, tujue kunyenyekea, kwa sababu mbinguni tutaingia tukiwa watakatifu. Utusaidie, saidia mama huyu, saidia kijana huyu, saidia kila mmoja kwa jina la Yesu. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Tunaweza kuketi tusikie matangazo zetu.